Usiku mwisho wenu, saidie mwisho, mwisho kabisa. Wamezoea kuja usiku, ndio mwisho. Wacha nimuongezee tena mengine. Usije tena yako wa Dodoma kwenda zako wewe, usije tena. Umeona? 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 Na wafukuza hawa. Umeona? Msaidie, msaidie, msaidie rafiki. Hapa nafukuza dume. Mwingine hapa. Niambie sasa. Unatoa shilingi ngapi? Shilingi ngapi unadai? Ameolewa huyu? Unaona kama unaongea. Hapa kuna dume linalozuia la kiroho, linalozuia asipate mume. Sasa wacha nilifukuze kabisa usije tena. Na baada ya hapa anapata mume kabisa wa kumuoa.
Amen. Amen. Amen.
Nafuta ndoa hii. Naivunja hii ndoa. Eh? Eh? Umeona? Anaolewa. Mimi nina mke. Hii inayojipuliza hii, nikijipuliza mke wangu ananipenda. Sasa wewe inakuwaje nasema olewa, taolewa. Dada olewa, kaolewa. Dada huyo kaolewa. Hii ndoa naivunja sasa. Naivunja hii ndoa hii. Fire! Wakuache. Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani? Eh? Hey, hutaki aolewe? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini asiolewe? Na kwa nini asiolewe? Eh? Kwa nini asiolewe? Kwa nini anaolewa? Mtu akija kwa Yesu anakuwa kiumbe kipya, mtu mpya. Ya kale yamepita, amekuwa mtu mpya. Kama kwao hawaolewi, yeye ataolewa. Anaolewa, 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 anaolewa. Eh? Sikiliza vizuri. Eh?
Na huyo mmoja leo tunajaribu kuja hamna leo.
Unasikia vizuri? Unasikia mambo ambayo tunaongea sasa. Angalia kama unaweza kuzuia kuolewa, kupata pesa, kufanikiwa, unaweza ukaona kwao haolewi. Mmoja aliyeolewa na mpango wa kumuondoa kwenye ndoa. Sasa mimi nimekuja kumfanya aolewe. Nikuonyesha atakavyoolewa. Anajifanya anaombaomba. Kumbe tunajifanya tunaombaomba.
Niache. Niache.
Wazimu si unakaa kichwani? Mimi najua anakoishi. Wazimu wanakaa huku kichwani huku. Eh? Wanakaa wapi? Humu, humu.
Wanakaa kwenye kichwa huu wazimu huko nyumbani kwenu. Imekwisha. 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 Njoo mshike kiuno. Tuvunje shanga za bibi. Kiuno, kiuno, kiuno. Haya, tunavunja agano la bibi katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja agano la shangazi katika jina la Yesu Kristo. Nayo majini ya familia, come out! Come out! Come out! Come out! Out! Hata kimbia kimbia tena huyu. Hata kimbia kimbia tena. Hata kimbia kimbia tena. Nimekata huo mzizi wa fitina. Haya, haya, haya. Sogeza hivi, sogeza. Haya, mwache tu hapo. Funika vizuri. Tulia, tulia chini. Yamesala mamizimu, sijui ni mgogo. Ni mgogo. Yamesala mamizimu ya kigogo haya. Sema yamepigwa mamizimu ya kigogo.
Yamepigwa mizimu ya kigogo.
Sema yamepigwa mamizimu ya kigogo.
Yamepigwa mizimu ya kigogo kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Eh? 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 Hii ni finali. Hii finali. Utu kafupi tumeleta kasheshe. Watu wako wanaimba hamna shida, hamna shida. Yesu anafika. Kumbe majamaa ametulia tu namna hii. Ufunuo ni kitu cha ajabu. Ufunuo huleta majibu. Ufunuo fichua mambo. Ripasakaraboshika. Oria sandarabosh. Risakarabababa. Na wazima kama koroboi. Nina wazima kama koroboi. Na kuzimisha kama koroboi. Usiinuke tena juu yake. Nasikia harufu hiyo? Ni mazima kabisa, mzima mzima. Kama koroboi. Kama koroboi. Nguvu zako ziko wapi? Nyamaza, usiinuke tena. Nakata mikono yako katika jina la Yesu. Baba, ninamfungua binti huyu kwenye mizimu ya ukoo. Naua majoka yaliko kwenye kiuno chake na sura yake, yasiinuke tena juu yake. Yesu Kristo ndio Mungu wa miungu yote, katika jina la Yesu. Hayana nguvu tena kumtumikisha katika jina la Yesu. Nashinda mizimu kwa damu ya mwana kondoo, damu itakasayo, damu ituoshayo. Naomba rehema juu ya dada huyu, naomba umrehemu na umtakase na umsafishe, umuoshe maagano yote ya ukoo yanayomtaabisha hayana nguvu tena kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa, wanaomkataa waanze kumtafuta, wanaomkataa waanze kumfuata wenyewe na wampigie magoti. Na akitoka hapa anapigiwa simu, kama amezaa na mwanaume, mwanaume atamfuata, anapiga magoti, atamfuata anasema, yani nilikosea, hata kama nilienda kwa mwanamke mwingine nilikosea, yani wewe ndio wa kwangu, kumbe ilikuwa ni mamizimu. Sema imekwisha. Sema imekwisha.
Imekwisha.
Sasa dada kama huyu asipoolewa aolewe nani sasa? Kama huyu asipoolewa pastor aolewe nani sasa? Unajua unaweza ukawa na sura nzuri, kumbe kuna vitu vya ajabu ajabu ndio vinazuia, hauonekani. Yaani unaona ile ya kukuzalisha tu ya kukucheza, lakini wa kupeleka ukae naye ndani hamna. Kumbe nyumbani kwenu kuna tatizo. Waliingia agana, hakuna kukaa na mme. Ndio alikuwa anafundisha haya. Hivyo hivyo hata uchumi hivyo hivyo. Hata utawala hivyo hivyo, wanauliza wako nani? Wa nani wewe huyo? Ni wa kwa nani? Anasema huyu wa kwa Nyambole. Nyambole. Kumbe kuna maagano kwenu waliingiaga kuwa watumwa. Siko nafahamu kuna watu waliingia maagano kwa watu. Kwa mfano mtu ambaye alizikwa amempakata nani? Mtemi. Yule aliingia agano la kuwa nini? Mtumwa. Kwa hiyo uzao wao wote na ukoo wao wote ni wa kitumwa. Alafu unataka eti uje uwe mtumishi, uwe mtu mkubwa. Hakuna naye kuona. Ukijaribu tu anakupiga ama anakuua. Amen.